Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mchango wetu ni dakika 5 tu na kengele ni moja. Ikigonga, Mheshimiwa mbunge, tunakuomba uketi. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi kuwa mchangiaji wa kwanza, na kwa kuwa muda ni mchache, kwanza nimpongeze kipekee Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, waziri. Tokea ateuliwe kushika nafasi hii amerejesha heshima, amani na utulivu kwenye sekta ya habari. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajikita kwenye eneo moja tu la TEHAMA, na katika hilo nitajikita kwenye kuwa na mfumo mmoja wa kielektroniki katika kuendesha shughuli za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na kauli nyingi na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais ambaye mara tatu akiapisha makatibu wakuu, akipokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu mwaka jana, na vile vile akipokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali mwaka huu tarehe 30 mwezi Machi, amesisitiza jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo hatua kubwa sana imefanywa na serikali kwenye uwekezaji kwenye sekta ya TEHAMA. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunacho kituo cha National Internet Data Center NIDC ambacho kina miundombinu mikubwa na ya kisasa kabisa katika swala la TEHAMA. Lakini serikali kupitia sheria namba 10 ya mwaka 2019 imeanzisha wakala eGA, e-government, ambaye anafanya kazi ya kusimamia mifumo ya TEHAMA kwenye serikali. Lakini asilimia 100 serikali ina political will katika kuhakikisha sekta ya TEHAMA ina flourish, na kwa kufanya hivyo imeanzisha wizara maalum kwa ajili ya teknolojia ya habari. Mheshimiwa Waziri kwenye hotuba yake ametueleza kwenye mobile connectivity kwamba sasa tuna watumiaji zaidi ya milioni 55 wa simu na milioni 29 wa mitandao ya internet. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa uchache yako mapungufu. Pungufu la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu haina central database system ambayo ina taarifa zote za Mtanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye taifa letu tunaye NIDA anaandikisha vitambulisho, tunaye RITA anatoa vyeti vya kuzaliwa, tunaye TRA anatoa TIN number, na hii kuipata sio mchezo, upeleke na nyaraka nyingine toka taasisi nyingine. Tunaye humu ndani Seif Gulamali anatoa kadi za Yanga. Tunao CRDB nao wanatoa kadi zao kwa wateja wao. Tunayo tume ya uchaguzi na yenyewe inaandikisha Watanzania hao hao. Tunao NHIF, mmeona wanatibia wanaume mpaka ujauzito kwa kutoa vitambulisho vyao na kuandikisha watu. Una leseni ya udereva, una kadi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa utaratibu huu hatuwezi kufikia pale tunapotaka kufika. Labda kwa kuwa muda ni mdogo, niyaseme machache. Leo Mtanzania akiomba mkopo ataombwa nyaraka hii, ataombwa nyaraka nyingine, kwa sababu hakuna sehemu moja ambapo benki inaweza ikaenda ikakuta taarifa zote za Mtanzania huyu kuweza kumsaidia. Na hata huo mkopo ukiwa approve, jana juzi nilienda ofisini kwa mtu mmoja nikakuta anasaini nyaraka za mikopo, alikuwa na nyaraka sio chini ya 40, amesaini signature 219, kitu ambacho tungekuwa tuna mfumo wa kielektroniki angesaini tu pale kielektroniki agreed, angepata mkopo wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeenda IGA na IGA hii iko chini ya ofisi ya Rais Utumishi. Leo waziri anawasilisha hapa TEHAMA, yuko wizara nyingine, na hilo nalo ni tatizo kwenye mfumo wa kisheria wa nchi yetu. Nimeenda IGA, vijana wao wanafanya kazi nzuri na wapongeza sana, lakini wakati naondoka nikashangaa, nikapewa nyaraka hizi. Wewe una mamlaka ya electronic, una print nyaraka za nini? Kama kweli tuna nia ya kwenda kielektroniki, leo hapa nani ambaye kuprintiwa nyaraka na Facebook? Nani kaprintiwa nyaraka na Instagram? Nani amewahi kuprintiwa nyaraka yoyote na simu yake ya mkononi, au anamjua hata manager wa kampuni ya simu anayoitumia? Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuseme mifumo ifuatayo kwa ufupi wake. Tunao mfumo wa TANEPS. TANEPS hii sio mfumo, ni kitu limetengenezwa la kumsaidia tu Mtanzania mzabuni asiprinti nyaraka za PDF ofisini kwake, bali aziupload ziende kule zikafanyiwe kazi. Ingekuwa ni mfumo ulitakiwa kielektroniki umtambue mzabuni, utangaze zabuni, ufanye evaluation, uandae mkataba, ukafanye vetting mkataba uliozidi bilioni 1, uende ukafanye maombi ya msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani VAT, ufanye contractual management, uandae certificate, umlipe mkandarasi, tusipate zile hasara zilizoonyesha CAG za ucheleweshaji wa malipo kwa kuwa kazi zinafanyika kwenye manual system. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ufupi nitaje hasara zilizopatikana nchi hii kutokana na mifumo ya kielektroniki.
Ukisoma ripoti ya CAG ukurasa wa 348, TANROADS peke yake wamelipa bilioni 224 kwa ukosefu wa mifumo ya kulipa hii, wanalipa manual system. Leo bodi ya mikopo inaowadaiwa 155,722, wanaodaiwa shilingi bilioni 428 hawajui wako wapi. Yaani kuna Watanzania wamesoma degree alafu bodi ya mikopo haijui itawapata wapi. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, tukisema bima ya afya kwa watu wote bila kuwa na mfumo wa kielektroniki ambao Watanzania wote wanapatikana itakuwa ni ndoto. Kama tu hii NHIF inashindwa kutibia watu na inajiendesha kwa hasara, hatuwezi kufika. Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika 5 ni chache, nitachangia kwa maandishi. Sini anasema uniongeze kidogo mwenyekiti kuridhia.
Nilisha kuongeza sekunde karibu 40 mpaka sasa. Kwa hiyo nikushukuru kwa mchango wako.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sasa namuita Mheshimiwa.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu, IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, saketi ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.